Kisa hicho kilitokea mwendo wa saa 7 kasorobo mchana wakati wajenzi hao walikuwa wakitumia kreni kujenga jengo la ghorofa 14 lililotarajiwa kutumika na wanafunzi wa vyuo vikuu kama sehemu ya malazi. Miongoni mwa walioaga dunia ni raia wawili wa Uchina na Wakenya 7.
Saa hiyo accident ilitokea saa 6:30. Na hiyo saa 6 tunakuanga lunch. Saa tulikuwa tumekaa hapo chini kukaa, kufika saa 6:30 tunasikia kama vitu zingine zimetoka juu ikianguka zikifuatana. Sasa wakati tulisikia hiyo sauti, haikuwa ile sauti ile ya chini, ilikuwa sauti ya juu hadi ikatustua mahali tulikuwa tumekaa. Kazi yenye ilikuwa imebaki kwa hiyo site ilikuwa ma finishing. Kazi ya nje ya crane ilikuwa imeisha. Sasa kazi yenye tulibaki nayo ni ya finishing ya ndani ndio ilikuwa imebaki. Sasa kwa kuanzia leo walikuwa wanaanza kutoanisha hiyo crane wateremshe itoke kwa site, na ndio hiyo ajali ika happen.
Kulingana na mashahidi, wafanyakazi hao walikuwa wanaelekea kutafuta chakula cha mchana wakati ajali hiyo ilitokea. Akithibitisha kisa hicho, Maurice Okech, mhandisi wa mamlaka ya kuangazia ujenzi, amesema kuwa watashirikiana na taasisi husika ili kubaini chanzo cha ajali hiyo.
Kwa saizi tumeanza uchunguzi ya kina, ndio kwa maana tuko hapa, kila mtu, ile idara inahusika, kwa nini kisanga kama hichi kimetokea. Na baada ya kufanya hiyo uchunguzi wa kina, hiyo report tutashare na nyinyi ndio watu wajue.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, kampuni ya ujenzi wa jumba hilo Ziyang Chengjian imehakikisha kuwa inashirikiana na mamlaka husika kuchunguza kilichosababisha ajali hiyo, huku akisema kuwa wamefunga eneo hilo.
As usual, we were responding to see how we can help, because we always help, yeah? In case of anything, somebody is trapped somewhere, we always help, even more than the police, trust me, we do best. So when we were coming, they were preventing us from accessing, which means they were concealing the act of Kenyan to seal, to protect the scene of crime, and to adulterate, contaminate, and pollute the scene, crime scene.
Miili ya waliofariki inahifadhiwa katika chumba cha wafu cha Chiromo, huku aliyejeruhiwa akipokea matibabu hospitalini ya Nairobi Women's. Lilian Kamau, Mwanga wa Ebru.